Sasa leo katika mwendelezo wa sababu 10 za Mungu kukubariki, tuangalie sababu ya 5. Sababu ya 5 ya Mungu kukubariki wewe ni ili utumie mali kumtumikia yeye, au tuseme ili utumie mali kumtumikia Mungu. Mungu alivyo design utumishi, hauwezi kutenganisha utumishi wa Mungu na utajiri. Hauwezi kutenganisha utumishi wa Mungu na mali. Na naomba uandike hizi strong statement ninazosema. Ni huwezi kutenganisha kumtumikia Mungu na mali. Simaanishi kutumikia mali, Maana yake kumtumikia Mungu kwa hizo mali. Hatutumikii mali, ila tunazitumia mali kumtumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu, huwezi kujitenga kumtumikia Mungu kwa kutumia hizo mali. Naomba uandike sentence fulani ambayo itawauma watu lakini ina ukweli ndani. Utumishi wa masikini ni wa mashaka. Utumishi wa masikini hauna guarantee. Utumishi wa masikini hauna uhakika wa huyo mtu kutumika baadaye. Na hii ni dhahiri. Watu wengi wamekosa resources. Leo ninavyozungumza kuna watu hawana mahali pa kusali kwa sababu wamekosa rent ya kulipa ile hall. Na unamkuta mtu yule yule anakuambia usimsikize mtumishi anaongelea hela. Muda huu unaozungumza kuna watu hawajaja kanisani kwa sababu ya nauli. Muda huu unazungumza kuna mkutano wa injili umeahirishwa sehemu fulani kwa sababu pesa hazikutosha za kufadhili mkutano. Muda huu unazungumza kuna mtumishi alitakiwa kusafiri kwenda eneo fulani kuhubiri, hakupata support ya kutosha, aliahirisha kuhubiri na roho za watu zikaangamia. Hakuna namna yoyote ile tunaweza tukatenganisha kumtumikia Mungu kwa kutumia mali. Kama tutazipushi mbali mali, kama tutaweka utajiri kando, kama tunavyoambia tusiongelee mali, tuongelee habari za mbinguni, injili haitahubiriwa kisawasawa. Utahubiri eneo dogo ukidhani Mungu ndiye amekuagiza eneo hilo, kumbe Mungu alikupa eneo kubwa lakini huwezi kulifikia. Injili hii, Biblia hii inaniambia nendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili. Unaendaje huko ulimwenguni? Mungu amekupa wito hapa uende uhubiri Mexico. Unaendaje Mexico? So lazima watu wajue lengo la Mungu kuachilia mali na zaidi kutaka ziwe kwa watu wake ni ili wamtumikie Mungu kwa hizo mali. Na utumishi wa mali huko, kumtumikia Mungu kwa mali kuko namna nyingi nitakuonyesha. Lakini natakiwa ujue huwezi kumtumikia Mungu kisawasawa kama una resources za kutosha. Unajidanganya. Na shetani anajua hii. Ndio maana anakazana kuingiza elimu za uongo vichwani mwa watu kwamba usiongelee mali, usiongelee mali, mambo ya mali hapana, mambo ya mali hapana, mambo ya mali hapana. Anajua watu wakipata mali kuipeleka injili ni rahisi. Sasa angalia kitabu cha Kutoka 10:24 mpaka 26. Naomba unisikize kwa makini sana leo. Ujue tunapopiga kelele muwe na mali tunamaanisha vitu vingi. Zipo sababu 10 na hii ni sababu ya 5. Farao akamwita Musa na kumwambia, haya nendeni mkamtumikie Bwana. Nendeni mkafanyaje? Hii inaonyesha Musa alikuwa anamwambia Farao tunataka tukamtumikie Mungu. Wangapi wanapenda kumtumikia Mungu hapa? Thank you. So Musa alikuwa anamwambia Farao, tuache tukamtumikie Mungu, tuache tukamtumikie Mungu, tunataka tuondoke, tuache Farao, tuachie, tunataka twende tukamtumikie Mungu. Farao akamwambia Musa, haya nenda mkamtumikie Bwana, kondoo zenu na ng'ombe zenu tu na waachwe, watoto wenu nao waende pamoja nanyi. Naomba nifafanulie, wamechanganya changanya lugha hapo. Anataka kuzungumza, chukueni watoto wenu muende nao, lakini kondoo zenu na ng'ombe zenu kwa kifupi mifugo muiache. Kondoo na ng'ombe acheni, ila nendeni na watoto wenu peke yake. Kwa lugha nyingine, nendeni mkiwa mikono mitupu, kamtumikieni Bwana. Kwa nini Farao alisema vile? Alijua hawezi. Oh my God. Farao anapozungumza kwa Biblia anasema baada ya kuonyesha shetani. Shetani ndio maana anawaambia watu nenda kaokoke, ila pesa zote niachie. Nenda tu, nenda kamtumikie Mungu. Ni kama na kudhi yake. Haya nenda kamtumikie Mungu tuone kama utaweza. Tuende kusoma. Musa akasema ni lazima utupe mikononi mwetu na wanyama wa dhabihu wa sadaka za kuteketezwa ili tupate kumchinjia Bwana Mungu wetu dhabihu. Nyanyua mkono kabla siendelee. Sema gari langu. Sikusikii mashamba yangu. Hata kama unasema kwa imani, gari langu, mashamba yangu, mali zangu naokoka nazo, maana kwa hizo nitamtumikia Mungu. Sema kwa nguvu, amina iliyoshiba. Sema tena, sema tena, sema tena. Angalia mstari wa 26. Makundi yetu, neno makundi ni mifugo. Kwa wale ambao hamjui neno maana ya makundi, mifugo. Mifugo yetu pia Tutakwenda pamoja, itakwenda pamoja nasi. Hatutasalia nyuma, hautasalia nyuma hata ukwato mmoja. Huyo ni Musa huyo. Musa anasema hivi, hata unajua ng'ombe huwa wanakatika kwato na mbuzi. Anasema hata kwato ikitaka kukatika tutaibeba. Oh my God. Musa anasema hautasalia nyuma hata ukwato mmoja, kwa maana inampaswa kutoa katika hao tupate kumtumikia Bwana Mungu wetu. Nasi hatujui hata utakapofika huko ni kitu gani ambacho hicho itatupaswa kumtumikia Bwana kwacho. Unapoenda kwa Mungu hauleti moyo wako tu. Mimi kusikia watu, mimi sina chochote nampa Bwana moyo. Na niliwaambia siku hizi kuna operation nyingi. Unapokuja kutuambia unatupatia moyo tu, tutautoa na tutauza. Mimi sina cha kuwapatia. Watu wanapenda kuongea statement kama unyenyekevu hivi. Ila natoa moyo wangu tu. Sawa, tutakuweka juu ya meza, tuna madaktari wa kutosha, tutachana, tutatoa moyo, tutapiga dalali. Watu watanunua moyo, tutanunua speaker. Kwani unafikiri hawa hawakuwa na moyo? Hawakusema tunaenda kumpa Bwana moyo wetu? Nampenda Musa, na mkipata kiongozi wa kanisa kama Musa, kama Mejon, sorry, kama Nabii Musa, ambaye anasimama hadi ukwato wenu haubaki. Nasimama kwa jina Yesu kama Musa. Mali zako zisibaki kwa shetani, kwa jina la Yesu aliye hai. Unavyoitikia sasa, sema kwa jina la Yesu. Hakuna hata kwato itakayobaki kwa adui yangu. Mnanichekeshaga, unadai madai huko, watu wanakuzungusha. Hayo madai yako Bwana anahitaji. Upewe madai yako. Au nisikie, upewe madai yako. Upewe mshahara wako. Upewe mshahara wako. Yule anayekudhulumu hela yako, yule unayemdai akupe hela yako. Maana Bwana atatumikiwa kwa hiyo. Unajuaje hiyo 800,000 kama Bwana haitaki? Unajuaje kama milioni 7 Bwana haitaki? Kwa sababu hiyo, huo ukwato uliong'ang'aniwa na jirani, ukwato uachie, ukwato uachiwe, ukwato uachiwe, ukwato uachie, waachie ukwato, waachie ukwato, wakupatie ukwato wako. Keti, nikupe tafsiri ya ukwato. Do you know kwa nini Musa alisema hata ukwato hautabaki? Wote mnajua ambao mmefuga mifugo, mnaojua kwato huwa zinakatika za mifugo. Musa anajaribu kumwambia hivi Farao, anajaribu kumwambia hivi, chochote ambacho unakiona ni takataka kisichofaa kinaweza kumfaa Bwana. Musa alikuwa mkali, anamwambia hadi ukwato, hatujui kama Mungu atatuuliza ukwato. Afu wewe mtu anatoka hapa anazunguka anachukua milioni zako 20 alafu ananyamaza. I decree leo nikiwa na mamlaka, kama kuna mtu anamdai na ni haki yako, ninaomba asumbuliwe akupe hela yako. Nimeomba maombi ya maana, ila imani yako ni feki. Sio ni imani ya watu hapa. Nasema huyo mtu asumbuliwe kama Farao alivyopigwa. Farao hakuachia hivi hivi. Farao alisumbuliwa. Farao alitumiwa vyura. Farao alitumiwa nzige. Farao alitumia vitu vya ajabu. Mapigo yalipigwa Bwana. Kama kuna mtu amechukua kitu anasema ni shilingi ngapi? Inawezekana ni ukwato sawa, lakini Bwana ana uhitaji. Lakini Bwana ana uhitaji. Lakini Bwana ana uhitaji. Lakini Bwana ana uhitaji. Piga kelele, waachia! Yeah, cut. Musa anamwambia Farao, anasema sawa, wewe unaona ni ukwato. Sisi hatujui hata ukwato Bwana atauhitaji. Unaacha mamilioni yako yanateketea. Listen, tuachane mamilioni hata kama ni 200,000 ni ya kwako. Naomba tena, naomba tena kwa nguvu. Kama kuna madai yako na umeyadai na umechoka, ninachotaka kujua ilikuwa ni haki yako? Uliyafanyia kazi kweli? Ile hela unaodai ni yako? Yule unayemdai hawe ni mtu, kiwe ni kikundi, iwe ni taasisi, iwe ni serikali, ninaweka hali ya kukosa amani huko, na wanyang'anya utulivu, na wanyang'anya amani kama Farao alivyonyang'anywa amani. Wakupe ukwato wako. Sababu ni moja. Mungu anamwambia Musa, anasema hatujui Mungu atatudai tumtumikie nini huko jangwani, pengine atataka ukwato. Kwa hiyo Farao, nataka nikupe taarifa. Unasema tuondoke na watoto wetu tu. Nataka nikuambie hivi, hata ukwato hautabaki. Nyosha mkono tena. Haujui unachokiomba hapa. Nilikwambia hii itakuwa ni semina inayoombea vitu na vitatokea. Kuombewa sio kuwekewa mkono. Kuombewa ni kupokea matamko. Father, I pray. Watu wengi ninahisi ndani ya moyo wana pesa zao ziko pending somewhere. Baba, ikiwa ni halali, na siwaombei wale ambao si za halali, kwa Kwa sababu wewe ni Mungu wa haki. Ila naombea wale ambao ni halali, ambao wamenyosha mikono yao miwili kwa imani wakiamini. Naombea wale ambao mapato ni halali. Wengine waliyafanyia mshahara, waliyafanyia kazi, ni mishahara yao halali. Wengine ilikuwa ni ahadi zao, tena wamesaini kabisa. Wengine walikopesha, waliwapa watu na kuwalipa. Wengine walijaribu kubadilisha nyaraka, wakawadhulumu vitu vyao. Wengine zilikuwa ni nyumba zao, lakini kuna mambo yalitokea. Wengine ilikuwa ni mishahara yao, lakini kuna mambo yalitokea. Wengine ilikuwa ni area zao, lakini kuna mambo yalitokea. Kuna kitu adui alifanya kuwanyang'anya mali zao, na wao wameamua kutoka Misri, wamekuja hapa wakielekea Kanani. Na wakiwa katika jangwa wakielekea Kanani ya mbinguni, hawajui hapa jangwani watamtumikia Mungu kwa lipi, hata kama ni kwato. Ninasimama kama mtumishi wa Mungu kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa utukufu wa jina la Yesu, hizo kwato zao ziachiwe, mali zao ziachiwe, stahiki zao ziachiwe. Hao watu wakose raha, hiyo ofisi wakose raha, hiyo kampuni wakose raha, hiyo ofisi wakose raha, huyo mtu akose raha, hiyo kundi likose raha, hiyo kampuni ikose raha. Hao watu wachanganyikiwe, hao watu wasumbuliwe, wasilale, wasilale, wasitulie mpaka waachie mali za watu hawa. Achia, achia mali za watu wa Mungu, achia mali za watu wa Mungu, achia mali yao, achia mali zao, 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 achia. Kama unaamini maombi niliyoomba, utapigiwa simu kwa jina Yesu, utaitwa kwa jina Yesu. Mtu atakufuata nyumbani, atakufuata ofisini, atakuja kulia, atakwambia naomba nianze kulipa kidogo kidogo, atakwambia hela yako hii hapa, atakwambia gari lako hili hapa, atakwambia nyumba yako hii hapa, atakwambia vitu vyako hivi hapa.
Yes. Yes.
Pokea, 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 receive.
I receive. I receive. I receive. I receive it.
Paradakasata ya baya. Kwa nini Mungu anatubariki kwa mali? Ni kwa sababu hatuwezi kumtumikia Mungu bila mali. Sasa kama Nabii Musa anasema hatuwezi kumtumikia Mungu bila mali, halafu anasimama mtu leo anahubiri kinyume na mali. I don't understand wanasoma Bible gani? Usongelee mali. So Musa anaongelea nini hapa? Ingekuwa Mungu anataka anasema mpe tu Mungu moyo, inatosha. Mpe tu moyo. Musa hakuwa na moyo. Watoto wala hawakuwa na moyo. Wake za wale watu hawakuwa na moyo. Mbona hakupeleka moyo jangwani? Musa anatoa sababu, anasema Mungu anaweza kutuomba sadaka, anaweza kutuamuru watu kutuomba, anaweza kutuamuru sadaka hadi anaweza kutuuliza ule ukwato uko wapi. Mungu anapokupa mali, naomba nibadilike sana kugeuke na wewe. Mungu anapokupa mali, yeye anaweza kuamuru katika hizo mali ufanyeje. Problem ni unapozipata mali na kufikiri ni zako. Sometimes watu wanaowadhulumu Mungu haingilii kati, kwa sababu Mungu anajua hata akiingilia hafaidi chochote. Narudia. Wakati mwingine Mungu haingilii kati, unadai mpaka unashangaa, unaomba, unaombewa, Mungu anaujua moyo wako. Hata kama unaweza kuja kwangu ukajiliza, Mungu anaujua moyo wako, anajua ukipata Mungu afaidi. Lakini Mungu alipomsikiliza Musa, Musa akitoa strong points kutoka ndani ya moyo, akisema no, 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 no. Hatutaki hivi vitu kama show off. Ila tunavitaka kwa sababu Mungu anaweza kutaka tumtumikie. Ukienda kusoma sehemu iliyofuata, Mungu alitoa pigo, mali zikaachiwa. Kilichofanya mali ziachiwe ni ile hoja ya Musa. Ukitaka mali zako Mungu awe anakutetea, lazima uwe na hoja, na ile hoja unayoijenga uifanyie kazi. Umwambie hoja kubwa ya mali. Usio unasema nataka mali kwa sababu sina uhitaji. Hiyo sio hoja kubwa. Hoja kubwa ya mali lazima imtaje Mungu pale. Mungu anataka nikutumikie kwa hizi mali. Hebu tuangalie maandiko mengine hapo. Sababu ya tano inasemaje? Ili tutumie mali kumtumikia Mungu. Nyakati wa kwanza 29 mstari wa kwanza hadi wa 9. Na angalia Mungu anavyowapa watu mali na anataka mali hizo zifanyeje. So hii hapa namba 5 ni sababu mojawapo ya Mungu kukubariki, lakini pia ni sababu ya Mungu kutokubariki. Kwa sababu kama Mungu akikuona, na Mungu anakujua kuliko sisi, unaweza kutudanganya sisi hapa kwa nje. Mungu akikuchunguza ndani akagundua huna hii tabia, ndio maana mali zenu nyingi wengine hampati. Sababu anajua akikupa ni anasa tu. Angalia. Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote. Mfalme Daudi aliwaita watu wa Mungu wakakusanyika. Kisha Mfalme Daudi akawaambia kusanyiko lote, Sulemani mwanangu ambaye Mungu amemchagua peke yake, akali ni mchanga bado na mwororo, naye kazi ni kubwa, kwani nyumba hii ya enzi si kwa mwanadamu ila kwa Bwana Mungu. Daudi aliwakusanya watu akawaambia hivi, nina mwanangu anaitwa Sulemani ambaye Mungu amemchagua awe mrithi badala yangu. Lakini Sulemani bado ni mchanga na hajajiweza.
Kazi ambayo Mungu anataka Sulemani aifanye ni kazi kubwa, naomba tumsaidie Sulemani. Basi kwa uwezo wangu wote nimewekea akiba nyumba ya Mungu wangu, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, na fedha kwa vitu vya fedha, na shaba kwa vitu vya shaba, na chuma kwa vitu vya chuma, na miti kwa vitu vya miti, vito vya shohamu na vya kujazia, vito vya njumu na vya rangi mbalimbali, na mawe ya thamani kila namna, na marimari tele. Nami tena kwa kuwa nimewekea nyumba ya Mungu wangu shauku yangu, nami ninayo hazina yangu mwenyewe ya dhahabu na fedha, naitoa kwa ajili ya nyumba ya Mungu wangu. Zaidi ya hiyo, akiba niliyowekea tayari nyumba takatifu, yaani talanta 3,000 za dhahabu na dhahabu ya Ofiri, na talanta 7,000 za fedha iliyosafika ya kuzifunikiza kuta za nyumba. Tuishie mpaka mstari wa 4. Daudi amewaita watu. Sasa anawaadress. Point ya kwanza aliwaambia jamani, Sulemani anatakiwa kujenga hekalu la Mungu, lakini ni mdogo. Sasa anataka tufanye mchango, tuchange ili Sulemani akiwa mkubwa asianze kutafuta michango. Wakati huo mimi Daudi nitakuwa nishaondoka duniani. Nataka mwanangu akikua kuwa mfalme sasa akute michango iko tayari. Na Daudi akasema kuanzia kwangu mimi nimechukua hazina yangu. Hivyo vitu vyote hivyo vitoa Daudi ni mali nyingi sana. Daudi anasema nimeenda kwenye hazina yangu, ambao leo ungesema umeenda kwenye akaunti yako. Daudi akakomba. Akasema nimetoa hazina yangu, akataja vitu vyote hivyo. Nimetoa kwa ajili ya nyumba ya Bwana. Twende mstari wa 5. Ya fedha kwa vitu vya fedha, na ya fedha kwa vitu vya fedha, dhahabu kwa vitu vya dhahabu, kwa kazi ya kila namna zitakazofanyizwa kwa mikono ya ufundi. Ni nani basi ajitoaye kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Nadhani hii ngoja nifundishe na wachungaji walioko hapa, mitume, manabii, walimu, wainjilisti, watumishi wa Mungu tunaongoza makanisa, tujifunze kwa Daudi. Do you know watumishi wengi hawatoi ila wanajua kutoza. Mchungaji ni mzuri kuitisha michango ila changi. Daudi alianza yeye na akataja vitu alivyotoa. Vitu alivyotoa Daudi ni vingi mpaka unajiuliza mbona hivyo vinatosha. Alipomaliza anaambia, na ninyi ni nani? Tungekuwa wachungaji tunafanya hivi ingekuwa ni rahisi kuchangisha. Na ninyi mnaonisikiliza ni nani ajitoe wakfu kwa Bwana leo? Tuendelee kusoma mstari wa 6. Ndipo wakuu wa mbali za mababa na wakuu wa kabila za Israeli na maakida maelfu wa mamia pamoja na wasimamizi wa kazi ya mfalme wakajitoa kwa hiari yao. Do you know kilichowavuta? Ni baada ya mfalme kutoa. Na wakatoa kwa ajili ya utumishi wa nyumba ya Mungu dhahabu talanta 5,000, dakron 10,000 za fedha talanta 10,000, na shaba talanta 18,000, na chuma talanta 100. Mstari wa 8. Na wale walioonekana kuwa na vito vya thamani wakavitoa viwe katika hazina ya nyumba ya Bwana chini ya mkono wa Yehieli Mgershoni. Mstari wa 9. Ndipo hao watu wakafurahi. Mimi ikifika utoaji mnalia. Imagine utakapofika level ya kanisa watu wakitoa wanafurahi. Biblia inasema Daudi aliwaita wote akawapa, akawasummon, akawapa ujumbe. Bwana, ujumbe mlionipa Mungu, mwanangu Sulemani atajenga hekalu, lakini bado mdogo. Kwa sababu hiyo mimi nimetoa hiki, nimetoa hiki, nimetoa hiki. Wote wakatoa. Walipomaliza kutoa wakaanza kufurahi. Wao wakitoa wanafanyaje? Kuna watu wakitoa hapa hata anavyorudi kukaa unamuona. Kabla hajatoa kwenye mahubiri unasikia upande huu Bwana anakuinua. Bwana anakuinua. Mtolee Bwana. Kwanza hela inatafutwa muda mrefu. Siku moja hizi pambio ambazo sizipendi, ni pambio ni nzuri ila hazina ukweli, hazina uhalisia kwa anayeimba. Namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, namrudishi. Mwimbaji akaimba akaanza kulia. Sasa tukajiuliza, namtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye. Sasa tunajiuliza kinachomliza nini? Sasa anasema anatoa kwa furaha au ndo machozi ya furaha? Mstari wa 9. Ndipo hao watu wakafurahi kwa sababu wametoa kwa hiari yao wenyewe, kwa sababu ya ukamilifu wa moyo, kwa hiari yao wenyewe wamemtolea Bwana. Mfalme Daudi naye akafurahi kwa furaha kuu. Ndio utoaji ambao kwenye Biblia, ambao niliwahi kuona kwenye Biblia, ambao ni ngumu kuona leo.
Sijui kama kuna utoaji wa hivi. Watu watatoa, lakini baada ya ibada anasema amenikamua. Unajua mtumishi anakaba, ikabidi nitoe. Wakati anasema nataka nimtumikie Mungu kwa mali zangu. Una uhakika? Shusha, hujui unachokisema. Una uhakika? Kama una uhakika nyosha mkono. Listen, naweza nikaachia tu hii kwa leo, nataka uelewe. Ni hivi. Mgeukie mwenzako mwambie, hivi unajua kinachokuharibia ni jinsi unavyouweka moyo wako baada ya kutoa na maneno unaoongeaga baada ya kutoa. Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Luka 8 mstari wa kwanza hadi wa 3. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Yesu. Wale thenashara ni wangapi? Ni wale wanafunzi au mitume 12. Na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wa Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia. Wakimhudumia nani? Wakimhudumia Yesu kwa mali zao. It's biblical. So Yesu Kristo naye anakuja anahudumiwa na mali. Injili inahudumiwa na mali. Tena napenda neno lililozungumzwa pale. Biblia inatumia neno mali. Na nishawaambia neno mali ni zaidi ya hela. So hakuna namna yote unapata pesa, wazo la kwanza sio Mungu. Kuna shida. Nataka uanze kumwomba Mungu hata kwa kufunga kuondolee hilo. Ukipata hela wazo la kwanza iwe ni ufalme wa Mungu. So maandiko yanasema wakaanza kumtumikia Mungu, wakamtumikia Yesu kwa mali zao. Andiko la mwisho katika eneo hilo, Mithali 3:9-10. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatakapofurika divai. Hii ndio inaonyesha kwa nini ufuriki, kwa nini una wingi, kwa nini akaunti yako haifuriki, kwa nini akaunti yako haina wingi. Ni kwa sababu haumheshimu Mungu kwa mali. Ili Mungu akuangalie moyo wako na ahakikishe kwamba unamheshimu, moja wapo kipengele ambacho Mungu anakikagua kama marking scheme ni kuangalia kama unatoa mali. Lazima ufike eneo ambao ujue hivi vitu vimetoka kwa Bwana na vitarudi kwa Bwana. Na unatakiwa kumfikiria wa kwanza kichwani kwako ni Mungu na ufalme wake. Nyanyua mikono miwili sema, Baba naomba unisaidie. Sema, Baba mbinguni naomba unisaidie. Nijue ya kwamba mali sio za kila mtu. Wengi hawana. Ila ukinisaidia kupata mali, nikukumbuke wa kwanza, nikutolea kwa ajili ya ufalme na injili. Amen. Pigie Yesu makofi sio kidogo. Mpigie Yesu makofi sio kidogo. Mpigie Yesu makofi sio kidogo.